Bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na hii leo ni Jumatano nyingine safi. Mimi naitwa Mando, nyuma ya kamera yuko Samir. So let's go kuenjoy na kukuletea update zote na habari zote kali za burudani ambazo zimetokea siku hizi baada ya kufanya recap ya kwanza. Tuanze na sakata ambalo linafukuta, sakata ambalo linaendelea sasa hivi mitandaoni, sakata la Diamond Platnumz na Marioo. Ulisikia kauli ya rais, eh? Rais anawezekana asiwe na shida, lakini machawa wake mkapigana nao. Sasa limeingiliwa na machawa bwana. Diamond aliongea tu kawaida kwamba kama ku appreciate.
Marioo alikuja nyumbani.
Mhm.
Alipokuja tulizungumza, alitaka nimsaini, kamba nimsaini.
Oh yeah.
Sikiza nilichomwambia, nikamwambia Marioo, mimi nikikutazama naona unafanya vizuri, una nafasi nzuri. Nahisi kama kukusaini sio kukutendea haki, kwa sababu wewe tayari unafanya vizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikikusaini, unajua automatically tu kuna watu wengine, mtu ataka kuleta chuki yake kwa sababu nafanya kazi na Diamond asikupigie nyimbo. Kuna radio mimi asipigi nyimbo zangu, atakuwa hakupigii. Kuna show mimi siwezi kufika, watakukataza kufika. Yaani nikiangalia naona kwa unapoelekea una advantage nyingi nzuri kuliko kwa ulipo mimi hapa nikusaini.
Mhm.
Sasa baada ya hiyo kauli ya Diamond Platnumz, pamechafuka baada ya Marioo kuulizwa na shabiki kwamba eti Marioo ulitaka kusainiwa WCB, na Mwijaku akaja kutilia msumari pale. Marioo akasema bwana mkubwa aliteleza bwana. Sasa hiyo kama imewagusa sana wale machawa wa Diamond Platnumz, akina Mwijaku, akina Baba Levo. Baba Levo amekuja juu sana. Unajua ukweli wote na hii issue. Marioo ni msanii ambaye anamheshimu kila mtu na anapambana sana kwenye njia yake. Kwa hiyo ukitaka kucomment chochote kuhusiana na jambo hili, iwe ni comment kwenye mtazamo chanya bila kumdidimiza for the sake of whole industry, kwa sababu ukweli unaujua na ifikie wakati uheshimu biashara za watu, usitetee kazi yako kwa kuharibu biashara ya wengine. Sasa najiuliza, unataka kutengeneza nini kati yao? Baada ya hiyo comment ya Aba, Baba Levo akaja chini akamwambia, Baba Aba, haukuwepo wakati tunaongea, kwani wewe ulijua kama tuliongea? Haya maongezi ulikuwa hayakuhusu kwa kipindi kile, ilikuwa ni siri kati ya yangu mimi, Marioo na Diamond. Mbele ya Diamond, Marioo alitaka kulia machozi pale Wasafi Village. Hiyo ni comment ya Baba Levo, Baba Levo baada ya posti ya Aba. Amekuja Mwijaku. Mwijaku ameandika, Marioo focus, focus, focus. Wameshajua kuwa wewe ni mkali. Sasa wanataka kukutoa kwenye focus yako. Huu mwaka wako. Waombe po, waombe po. Ndio maana hata kolabo wanaogopa kuiachia. Wewe ni mkali kwa sasa, waache gesewe waongee. Akasema kuwa nao makini Marioo ndugu yangu. Aba, usishindane na vitunguu maji, focus game ya kwenu hii. Hiyo ni comment ya nani? Ya Mwijaku. Sasa tumefanya interview na Baba Levo akiwa Dubai kuhusiana na hili sakata ambalo limeendelea. Baba Levo amesimulia namna ambavyo walizungumza na Marioo. Marioo alienda na Stukizi kwa Diamond, wakaongea tena, anasema walikaa kwenye kichumba kule juu kule kwa Diamond, wakaongea, wakazungumza kuhusiana na kusainiwa na nini. Aba hakuwepo, lakini Diamond alikataa kwa sababu ya ukubwa wa Marioo. Nataka nikuachie kidogo msikilize Baba Levo anavyozungumza kuhusiana na hili sakata.
Yes, naitwa babake na Levo, Bilevo ba mtaalam fundi manyumba, au sio bwana? Nataka niseme kitu kimoja chepesi sana. Mimi kama Baba Levo napenda sana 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 kuona game yetu ya muziki inapanda juu. Kuhusu ishu ya Marioo na kusainiwa na Diamond Platnumz, mimi naijua hiyo issue from the scratch, and kuanzia chini najua. Unajua Marioo sio msanii mkongwe, Marioo ni msanii mpya. Umeona bana, Marioo ni msanii wa juzi kabisa. Na Marioo kumfikia Diamond ilikuwa ni kazi sana, kwa sababu moja, alikuwa ni msanii mdogo na Diamond amekuwa giant kwa zaidi ya miaka 10 na kitu. Yeye ni giant, umeelewa vizuri. Kwa hiyo Marioo kukutana na Diamond ilikuwa kwake ni opportunity, umeelewa vizuri. So mimi nashangaa kwa nini this time around anakataa kwamba hakuja kutaka kusainiwa na Diamond, na wakati mara ya kwanza mimi nilienda naye kwa Diamond, tulikutana naye tukaongea naye, akasema kweli bana, naweza nikapata nafasi nikakiwasha. Umeona vizuri. Kwa tukakaa tukaongea naye, mwisho wa siku tukamfuata Diamond. Umeona bana, tukamwambia bana Biggie, kwani usimpe nafasi udogo, umeona bana, kwenye kundi ili aweze kuongeza nguvu. Umeona bana, kwa sababu ukiangalia Harmonize ameondoka na vijana wako wanafanya vizuri, lakini ukimpata na huyu itaongeza nguvu zaidi. Umeona bana. So kwa upande wa Diamond kiuhalisia kabisa alionekana kama kusita, hakufunguka moja kwa moja kutaka kwamba basi sasa ni sawa nitafanya naye kazi. Alionekana kama kusita sita, na mwisho wa siku Marioo akawa ananipigia mimi simu mara kwa mara, bana vipi ile issue, bana vipi ile issue, bana vipi ile issue. Baadaye nilimuona Marioo anaenda na Estukizi, kaenda na Estukizi kwa Diamond kwake, wameenda paka kule juu chumbani kwake kwa Diamond juu. Umeona bana, kwa ajili ya lengo hilo hilo la kutaka kupata nafasi ya kusainiwa WCB. Lakini mimi niliongea na Marioo, hata jana alinicheki, nikamwambia haya mambo yametokea nyuma nyuma, wewe ulikuwa bado ni mdogo, ulikuwa bado hauna nguvu yoyote. Umeona bana. So sasa hivi Mungu ashakusaidia, una manguvu, una mahela, una nini. Hivi vitu vya zamani huwa vinatukuta hata sisi wenyewe. Unakuta kuna picha ulipiga zamani, lakini sasa hivi ukiangalia unajikataa. Unaona bana, hizi picha sitaki zisambae, hizi sitaki picha zionekane. Umeona bana. So nikamwambia Marioo, hata wewe, hata ile boxer yako ya zamani, kama ulikuwa na boxer moja labda inanuka, sasa hivi huwezi kukubali kama boxer yako ilikuwa inanuka zamani, huwezi. Umeona bana, unataka kuonesha kama wewe ni mtu ambaye unanukia muda wote na vitu kama hivyo. So kwa upande wangu mimi namshauri Marioo asimame kwenye ukweli, na wala haina madhara yoyote. Ukisikiliza interview ya Diamond Platnumz, ameongea kwa kutaka kumpa nguvu zaidi Marioo, kwamba kumsaini kwa sababu alimuona ni msanii ana nguvu, umeona bana, anaweza kujitegemea mwenyewe na vitu kama hivyo, kwa hana haja ya kuwa kutaka support ya WCB. Akitaka support ya WCB ataipata kama msanii wa nje ambaye Diamond anafanya featuring na wasanii wa nje wengi tu, anafanya nao featuring na anakuwa amepata support. Hata mimi nimefanya ngoma na Diamond na sijasainiwa WCB, umeona bana. So Diamond aliongea kwa lengo nzuri, labda Marioo amemind kwa sababu ilikuwa ni siri. Diamond ameongea kwenye media, labda hilo. Na watu ambao wangetakiwa kumlaumu Diamond sio Marioo, walitakiwa kumlaumu Diamond ni wasanii wa WCB, kwa sababu kama Diamond anasema hakumsaini Marioo kwa sababu walimuona ni mkubwa, wasanii wa WCB wangeona kwa hiyo sisi ni wadogo ndio maana tuko huku na vitu kama hivyo, labda wao, lakini sio Marioo. Ya bwana bana, Aba anakuja tu kuongea, Aba hajui, kwa sababu Aba kuna kipindi alikuwa na magomvi na Marioo, sisi tunajua. Kwa hivi vitu tulikuwa tunaongea na Marioo, yeye Aba alikuwa hajui. Yeye angetulia tu Aba, sisi tukaongea, sisi ni ndugu, na mimi sijaongea kwa ubaya, kwa sababu naona ndugu yangu, bosi wangu anatukanwa kwa kitu ambacho mimi nakijua ukweli wake. Kwa nini nikubali? Diamond anatukanwa na watu, anaonekana muongo, anaonekana nini. Sasa kwa nini Marioo anafanya hivyo? So kwa upande wangu mimi ni hayo, lakini kama Marioo ameona nimemkosea sehemu, basi anisamehe ndugu yangu, ni jamaa yangu wa karibu na mimi sitaki magomvi naye, ni mtu wangu wa karibu, tunafanya vitu vingi sana kwa pamoja. So asante.
Baada ya kusikia comment ya Bilevo Bar, ni ipi comment yako wewe sasa?
Kama mdau burudani na nini. Unahisi nani ambaye alianza? Diamond aliongea kwa positive au kwa negative? Na je, Marioo alitakiwa kujibu vile kwa ajili ya kumheshimu Diamond ambaye ni kaka yake na vitu kama hivi, ni brother yake kwenye game? Unahisi litakuwa kwenda hivyo? Na je, kulikuwa na haja ya hawa machawa na nini watu wa kati au kuingilia, au hawa ndio wamelikuza? Mimi nataka nikuachie utoe comment yako. Mimi naitwa Limando kama mara ya kwanza nilivyosema, na hii ni Recap na Mando. Tunapitia vile vitu vyote ambavyo vimetokea vya kiburudani. Endelea kutufuatilia na kuwa nasi. Kama kuna comment, kuna tatizo lolote, toa comment yako tutaisoma. Asante na endelea kuwa nasi.